Wanauda ni wajinga na werevu hawana. Wanauda ni wajinga na werevu hawana. Ukiona wakilewa usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma wameiba toka kwetu jamaa. Tuwape hiyo pombe yao, wakilewa wakitapika ni shauri ya.
Asante sana. Kwa majina naitwa Oriati Bim, mtetezi ya wanyonge na mtetezi ya Wakenya and abroad. Mi nataka kusema hivi kwa mambo yenye ilitokea jana. Nataka kusema kwanza, nataka kudeal na ma MPs, ma governors, ma MCAs wenye walienda pale. Nataka kuuliza hivi, MP na MCA na governor alienda kufanya nini Djibouti? Walienda kufanya nini Djibouti? Addis Ababa walienda kufanya nini? Hakuna venye nyinyi munatumia resources za Kenya, resources zetu vibaya. Eti munaenda Addis Ababa, then huko kuenda Addis Ababa munarudi na result mbaya. Eti Raila ameanguka, Raila ameanguka. Kwani huyu Raila pia hakunanga kiti yeye anaweza pata? Raila kunanga kiti yeye anaweza pata yeye. Raila akianguka anaumiza roho ya Wajaluo. Raila anamaliza roho yetu. Juu sisi tunaamini kwa Raila, huyo ndio kiongozi wetu. Lakini Raila kama anajua yeye kila kitu anaanguka, si achane nayo. Achane nayo. Raila ana nyota ya kuongoza, ako na nyota ya endorsement. Raila ako na nyota ya kuendorse mtu, lakini ya kuongoza tu hivi hakuna. Lakini mimi nataka kusema hivi, William Ruto kama alijua Raila Amolo Odinga anaenda kuanguka, angepeleka nani Raila Addis Ababa? Angepeleka Raila Addis Ababa. Wametumia resources zetu vibaya, pesa zetu wametumia vibaya, wanapeleka matako Addis Ababa. Then Karen Nyamu kazi yake tu ni kupiga picha huko. Karen Nyamu yeye sijui anakuanga na nyege. Ye hakunanga kitu ya Karen Nyamu. Karen Nyamu shida yake kutingiza tu matako kila mahali. Au walipeleka urembo Addis Ababa wakati we huko. Unaona? Na kuna mahali Muslim anaweza support Christian. Nowhere enough, nowhere. Watu wa kabila sana, watu wanapendana sana. Muslim hawezi support Christian, hawezi. Na ndio mmechukua Raila Christian, mmepeleka Addis Ababa eti asimamie kiti ya AU. AU itasaidia Mkenya na nini? Hiyo ni Pan African Zoom. We have nothing to do with it. Sisi ni Wakenya, tunajivunia nchi yetu, tunajivunia resource yetu, kila kitu yetu. But hii mnachukua Raila mnampeleka Pan Africa Zoom, itatusaidia na nini? Nataka kuambia hakuna mtu anajua historia ya Afrika kama Raila Amolo Odinga. Hakuna. Hakuna. Hata huyo ng'ombe yenye mumeweka saa hii kama chairman wa AU, nothing he knows about Pan Africanism. Hakuna kama sio Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga has fought for this democracy. Raila Amolo Odinga has fought for multi-party and party. Munaumiza roho ya huyu mzee. Munaumiza roho ya Raila Amolo Odinga. Kama munajua Raila Amolo Odinga angepata hiyo kitu amungempeleka huko. Mume waste time kubwa sana. Mume waste time ya Wakenya. So mimi ningependa kuambia William Samoei Ruto, Kenya has nothing to do with AU. Hakuna kitu sisi wa Kenya tungepata kama Raila Amolo Odinga angeenda AU. AU ni faida ya Afrika. Sisi tuko Kenya. Na tunataka kuambia Maoria, saa hii mwanze kupack mrudi kwenyu. Watu wa kabila sana. Maoria wapack warudi kwao. Majibuti wapack warudi kwao. Burundi apaka rudi kwao. Oria avai suruaru. Oria avai suruaru. Na kwa hapa Kenya anatutingizia matako yake. So tunasema Maoria waende kwao. Watu wa ukabila wananyanyasa watoto wetu. Watu wenye wanatesa watoto wetu na hao Maoria. Watu wa ukabila sana. So tunataka kusema hivi, Kama munasema ukabila haitawahi isha, ukabila haitawahi isha. Wale watu walipiga kura kiukabila kwa sababu Raila Amolo Odinga alianguka. Raila Amolo Odinga aliacha, hata si kuanguka, aliona hii kitu inaenda. Mzee ni mzee mjanja sana, mzee mjanja sana. Mimi nikasikia tu breaking news eti Raila Amolo Odinga ame withdraw. Aje? Ana withdraw aje na news nini? Na matokeo hajatangazwa. Raila uli withdraw kwa nini?
Atupee reason.
Raila tuambie kwa nini ali withdraw na matokeo haijakuwa ikukuwa imeshatangazwa. Kwa nini uli withdraw? Eh? You are making us Luos to feel in a deep pain.
To become a failure, yani failure.
Yani you are making our history to be bad. Hii ni long con. Hii ni long con. Hii kitu ilipangwa na Ruto na Uhuru Kenyatta. Hao ndio walipanga hii kitu. Uhuru Kenyatta alichukua simu yake akapigia Museveni, akaambia Museveni, zima simu useme uko na nini, uko na minyoo kwa tumbo, tumbo inauma.
Zima simu.
Museveni akazima simu. Ruto anapigia Museveni, Museveni ashiki. Anapigia bibi ya Museveni, bibi ya Museveni anasema bwana yangu anaumwa na tumbo, ako na minyoo. So sisi tunataka kuambia Museveni, venye hakupigia Raila Amolo Odinga kura, wasichana wako wako hapa Kenya, tunawapandisha gari jioni wanaenda.
Ama fungue simu.
Hatutaki kujua wanaenda venye walikuja. Hatuwapati fare, hatuwapati fare. Waende venye walikuja. Kwanza wanaringa sana hii Kenya. Na then wanafanya wasichana wetu wasipate kazi. Wanafanya wasichana wetu wasipate kazi. Unapata msichana kutoka Uganda, yeye anasema kazi ya nyumba naweza fanya kwa 5000 kwa sababu value ya pesa yao iko valueless. So tunaambia Museveni, don't ever come in Kenya again. Don't. Don't come in Kenya. We don't need you. Wewe ni mzee. Hatutaki sura yako Kenya. Museveni ni mtu dikteta. Museveni is a killer.
Terrorist.
Museveni is a terrorist. Al-Shabaabism. Museveni ana dictate watu wa Kenya, watu wa Uganda vibaya. Vibaya sana. Sisi area yetu tuko free, tunaweza ongea venye tunataka. Lakini wetu anakunyonga usiku. Wetu anapotea na wewe usiku. So tunataka kuambia Museveni, we don't want to see your face in Kenya. We don't want. There's no way you can lie to us that you are going to vote for Raila Amolo Odinga. And you are making Raila Amolo Odinga to fail. You are making Raila Amolo Odinga to be seen like a failure. Raila Amolo Odinga, who has a big history in this nation than you. Yeah? You are making Raila Amolo Odinga his history to change. Why? Unafanya history ya Raila Amolo Odinga ibadilike.
Na yetu pia, na yetu pia.
Museveni, kumbafu wewe. Museveni wewe ni kumbafu. Unakuja hapa unasumbua babu, unasumbua babu. Unadhani hapa ni Uganda. Unadhani babu ni Bobi Wine. My friend, babu sio Bobi Wine.
Babu si rika yako kwanza.
Tutakuchemusha. Tutakuchemusha na maji moto. Tukunyoe kama kuku. Museveni, chunga sana. Madam Samia Suluhu, we ni kumbafu. Hakuna venye unaweza danganya Raila Amolo Odinga eti unaweza kumpigia kura na umpigi kura. Who are you? Who are you?
Betrayers yani.
You are a big, big betrayer. Eh? You are a Judas. There's no way you can lie to our father Raila Amolo Odinga that you are going to vote him. Yes, you are not voting for Raila Amolo Odinga.
Ongea na Kiswahili, asikiangi Kizungu.
Samia Suluhu, nasema kwa nini ulidanganya Raila Amolo Odinga unaenda kumpigia kura huku mpigia? Nijibu, kwa nini unadanganya Raila?
Inauma
Eh? Tunajua ulipigia ule mtu wa Djibouti Yusuf, au kupigia baba Raila Amolo Odinga kura. Ndio maana huna bwana.
Nigeria pia kupigia.
Ndio maana huna bwana.
na kuna boyfriend.
Samia Suluhu, ndio maana huna bwana.
Tuna boyfriend.
Hakuna venye unaweza danganya Raila unampigia kura. Kwanza Samia Suluhu ni dictator. There is no democracy in Tanzania. Matanzania wamefinyika, hawezi ongea.
Kwa sababu Samia Suluhu ni dikteta, mama dikteta mbaya sana. Aliwekea babu lockdown, akaitia babu ma Interpol wa intervene babu.
Umbwa wewe, umbwa wewe, eh.
Babu sio mwizi, babu sio mwizi, babu sio Al-Shabaab, babu sio terrorist. Babu ni babu, babu ni kiongozi, our leader. So unamuitia babu ma Interpol wamfanyie nini? Wa intervene nini kwa Babu Owino?
In fact, our Babu Owino, our world.
Eh?
Nitaongezea hiyo.
Babu Owino is our future, my friend.
Our future in front of the future.
Babu Owino is our future. There's no way you can call Interpol to invade Babu Owino. How? How do you dare detain our own son? How?
Beauty without brain.
Yeah? They normally say buttocks without brain is nothing.
Empty, empty what?
Therefore, we are telling Samia Suluhu.
Empty dog.
We are telling Samia Suluhu, buttocks without brain is nothing. Beautiful without brain is nothing. Yeah? There's no way unaweza danganya baba yetu Raila Amolo Odinga. Tumeumia. Raila amepigania nchi. Raila amepigania Afrika. Hamuoni? Hamwezi appreciate Raila Amolo Odinga na hata hiyo kiti kadogo. Eti Yusuf pia Yusuf, you are not our AU chairmanship. You are not. We Kenyans, we don't recognize you as a AU chairmanship. We don't.
We recognize Kenya only.
We only recognize Kenyans. We only recognize our father Raila Amolo Odinga with Babu Owino. Those two people.
Two. Babu, baba, babu, baba.
Two people. Babu baba.
Babu, baba.
Na baba wewe pia usharudi Kenya, usitusumbue tafadhali. Wacha to make our own decision.
Yes.
Mambo ya kubebana mkono hatutaki.
No, no carrying.
Kubebana mkono ndio imefanya hatuna development hata Siaya County.
Exactly.
Kubebana mkono ndio imefanya Mr. Dimpleman nani Sakaja afanyi kazi.
Exactly.
Mwambie tu kukula wasichana wadogo. Mwambie kukula wasichana wadogo. Sakaja afanyi kazi. So tungependa kuambia Sakaja, chuma yako kimo motoni.
Na Mosiria, Mosiria.
Na chuma yako ni Babu Owino.
Mosiria yu kichwa yako pia.
Na kumbafu mwingine anaitwa Mosiria anadhani Babu Owino ni puppet.
Mosiria, shame on you. Ni matumbo yake.
Babu Owino ni bibi yake. Babu Owino sio malaya yako, kumbafu wewe.
Na si kikombe yako unakunywa nayo chai.
Koma kwa Babu Owino.
Mosiria, koma babu wewe na hiyo kichwa yako.
Koma Babu Owino.
Babu's head is not shining like yours.
Babu Owino is over you 100 times, 100 times.
Yes.
So mambo ya kukuja hapa unataka kudiss Babu Owino kama matako yako tutafinya. Kama ni matako yako tunapikianga, unatupakulianga. Finya, hatutaki. Hatutaki matako yako. Hauwezi kuwa unatusi Babu Owino venye unataka.
Who are you?
Hauwezi kuwa unatuma unatusi Babu Owino venye unataka.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Babu Owino anafanyia wena Embakasi East kazi kuliko huyo mwana Dimples wenu. Sakaja hafanyi kazi yoyote. So tungependa kuambia Mosiria, mjue bosi wako anaenda one term. Raila Amolo Odinga alidanganya Sakaja ati amemwendorse. Hakuna. Raila Amolo Odinga hawezi acha sani yake Babu Owino, hata mwacha, atamsupport na mutashangaa sana.
Wako hivi.
Mutashangaa sana.
Mtashangaa babu na baba wako hivi.
Babu is coming 2027 as a governor of Nairobi County, whether you like it or not.
Or not.
Na watu wa Kisumu wa Kondele, mwache ujinga. Hiyo mambo munawekewa TV chini ya nini? Eti watu wa Kondele. Watu wa Kondele wajui result ya Raila. Wanaweka TV chini ya nini? Chini ya expressway. Eti wanawekewa TV wana watch.
Kwa footbridge ilikuwa.
Waliona news. Waliona news, kila mtu alitoka kilia. Nataka kuambia, ukiwa supporter ya Raila Amolo Odinga, expect two things. A fail ama aende handshake. Hiyo ni Raila Amolo Odinga. A fail aende handshake. So hii ya Djibouti sijui waliuza sijui. Hii ni kama wameuzia ule wamenunua. So mimi ningependa kuambia watu wa Kondele, nyinyi peke yenu sio Wajaluo, pia sisi ni Wajaluo. Pia sisi ni masapota wa Raila Amolo Odinga. Lakini we also feel bad kama Raila Amolo Odinga anaanguka kwa kila kitu. Akijua anaenda kuanguka anachana nayo. Ningependa kuambia masapota wote wa Raila Amolo Odinga, do not always put 100%, put 50% to Raila Amolo Odinga. Thank you very much.